Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ipo inaendelea kujiandaa na pambano ambalo wanatarajiwa kulicheza siku ya kesho kutwa kwa maana ya Jumatano. Yanga walifunga safari mapema kabisa kuelekea katika taifa la Tunisia kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao utaamua ni nani ambaye atakwenda katika group stage kati ya Yanga ama Club Africain. Msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe akinukuliwa anasema kwamba tupo Sousse, mji ambao upo nje kidogo ya Tunis walipo Club Africain, na mpaka sasa hatujapata changamoto yoyote. Sijui labda itokee siku ya mechi ambapo tutakuwa tunaenda Tunis ilipo ngome ya Africain, amesema afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Na hii ikiwa ni katika maandalizi tu ya kuelekea mchezo ambao utachezwa kesho kutwa. Hapa namnukuu tena, tangu tumefika hapa tumepata ushirikiano kutoka klabu ya Etoile du Sahel ambao huko tulipo ndio maskani yao, na ni kama ilivyo kawaida kwa klabu pinzani, umetuambia Africain si wa kutisha kwa sasa kwa kuwa pia wana ban ya FIFA. Ali Kamwe amesema kwamba klabu Africain wana adhabu ya kuto kusajili wachezaji wapya, kwa hivyo kunawafanya kutokuwa tishio dhidi ya wapinzani ambao wanakutana nao, na hasa wakiwa kweli wamedhamiria kupata ushindi. Na hicho ndicho ambacho kinaendelea sasa katika upande wa klabu ya Yanga katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho katika bara la Afrika.